Naam, uhali gani mtazamaji wa Uhondo TV, karibu katika Uhondo Magazetini. Hapa tunakupitisha vema kabisa katika ukurasa za mbele vya vichwa vya magazeti vilivyoweza kujiri kwa siku ya leo. Mimi ni Edita Chiwaligo, lakini kwanza tuanze na gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wake wa mbele wameweza kuandika hatima ya mbunge Ngorongoro utata, CCM hawajui alipo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Wabunifu waibua hoja magazeti ya kimfumo, mageuzi ya kimfumo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Presha uchaguzi yaanza kupanda. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waliopanda mbegu desi imekula kwao. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Tanzania Indonesia kushirikiana kwenye nishati madini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wananchi. Tukiachana na gazeti hilo, tuhamie gazeti jingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hapa katika ukurasa wake wa mbele wameweza kuandika upinzani walia demokrasia, Kinana awajibu mnapitiliza. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Kesi dada bilionea Msuya, mwanafunzi atoa ushahidi alivyopewa ufunguo na asiyemjua. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Tanzania Indonesia zatia saini kushirikiana mambo 7. Habari hii unaipata ndani ya ukurasa wa 3. Hitilafu mfumo uzalishaji umeme TANESCO yasababisha giza. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 5. Matumbo joto wadaiwa sugu mfumo wa pembejeo za kilimo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. BOT ya watoa hofu wananchi, haja ya suluhisho. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiachana na gazeti hilo la Nipashe, tuhamie gazeti lingine la Mwanahabari Leo. Katika ukurasa wake wa mbele kabisa wameweza kuandika Samia tunaweza mengi, mengi na Indonesia, ataja mambo 5, mikataba 7 yasainiwa, yatabiriwa biashara uwekezaji kuongezeka. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 2. Mpango akemea ma-RC wababe wanyanyasaji. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 3. Kinana aonya uhuru wa maoni bila nidhamu. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 2. Kaya 10,000 kuhama Ngorongoro awamu ya pili. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Daktari atoa ushahidi mauaji dada wa bilionea Msuya. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Tukiachana gazeti la Habari Leo, tuhamie gazeti lingine la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika ukurasa wake wa mbele wameweza kuandika Kinana viongozi wanyukana vikali, ni wanavyama vya siasa, ni kuhusiana na kianze kati ya maboresho ya sheria ya uchaguzi au katiba mpya, kila mmoja atetea hoja yake. Hii habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Rais Samia Widodo wafungua ukurasa mpya. Habari ipo ndani ya ukurasa wa 4. IJC Temeke wadau wajadili namna bora kushughulikia. Habari ipo ndani ya ukurasa wa 5. Habari nyingine ni Ulega ataja mikakati kuongeza uzalishaji chakula. Habari ipo ndani ya ukurasa wa 2. NMB yashirikiana na Vodacom Google kurahisisha upatikanaji wa simu janja. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 3. Migodi mikubwa yenye ubia na serikali yachangia trilioni 1.53 hadi Juni 23. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7. Askofu Shoo na asili ya KKKT kuwa na imani na Rais Samia. Habari ipo ndani ya ukurasa wa 10, ukurasa na wa 11. Tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, tuhamie gazeti la Uhuru ukweli daima. Katika ukurasa wake wa mbele wameweza kuandika Tanzania Indonesia kushirikiana maendeleo 7. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 7. Idadi ya maeneo ambayo Tanzania na Indonesia zitashirikiana. Habari hii inapatikana ndani ya ukurasa wa 2. Dr. Mpango awapa somo ma RC ma RAC. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Rais Dr. Samia kinara mafanikio ya uchumi.
Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 3. Wadau wakoshwa huduma bora wanaohamia Msomera. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Mjema kuunguruma siku 7 jijini Dar es Salaam. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Kinana, tumieni uhuru wa kuzungumza kwa mipaka. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 3. Chatanda aanika kasi usambazaji umeme Uyui. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tukiachana na gazeti hilo la Uhuru ukweli daima, tuhamie gazeti lingine la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Katika ukurasa wake wa mbele wameweza kuandika habari inayosema msimamo wa Rais Samia watikisa, aondoa hofu ya nchi kuuzwa, kugawanyika, kukosa amani. TEC yapingana na serikali, bunge na mahakama. KKT ya umma ya puliza. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 2. Rais aipa NMB tuzo maalum. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Wanahabari waomba kanuni zisivuke Oktoba. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6. Mbunge asili zinapokuwa mkombozi kwa wakulima. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Mapya yaibuka Ngorongoro. Mbunge Emmanuel Shangai amekamatwa, hajulikani alipo, adaiwa kushambulia wanahabari wengine 31 wasota selo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Kikosi kazi hali ya siasa kujadiliwa. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 3. Tukiachana na gazeti hilo la Raia Mwema Muungano ni Kitendo, tuhamie gazeti lingine la Jamvi la Habari. Vifo nje nje Ngorongoro. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 6. Makubwa yazidi Tanzania, Indonesia yanakuja. Rais Samia Indonesia kukubaliana mambo yatakayoendelea katika nchi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanyama wakali wazidi kumaliza watu. Mchungaji kijana ajeruhiwa vibaya na nyati akichunga asubuhi kweupe. Majeruhi asota polini saa kibao kutokana na ukosefu wa mawasiliano. Ni mtiririko lukuki wa vifo vya nguvu kazi kuuliwa na wanyama wakali. Vijana wengine waomba serikali iwahamishe haraka. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Tukiachana na gazeti hilo, tuhamie gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Katika ukurasa wake wa mbele wameweza kuandika Kinana, demokrasia nchini imekuwa kwa kasi kubwa, awataka Watanzania kutumia uhuru huo kwa kufuata mipaka yake, asema uhuru bila nidhamu ni mwendawazimu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mhandisi Besta atoa uelekeo utekeleza miradi ya EPC, asema TANROADS ipo kwenye kipindi cha kubuni mbinu bora za kujenga barabara. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Tanzania kufunguliwa soko jipya la mafuta ya kula nchini Indonesia. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mpango awataka ma-RC na ma-RAS kuzingatia maadili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Tukiachana na magazeti hayo, tuhamie gazeti la michezo, gazeti lililoandika habari zote zilizojiri katika viunga vya kimichezo, na gazeti hilo ni gazeti la Mwanasport. Katika ukurasa wake wa mbele wameweza kuandika unaiomba unaiachia, mashabiki wampa Gamondi message ya Concord. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Tabora United aibu hii tungeikwepa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6. Arsenal ya moto ugenini. Habari hii ipo ndani ya ukurasa wa 19. Phil Baleke wapewe siku 4. Habari hii inapatikana ndani ya ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Robo fainali RBA ni wakati tupu, Gofi wakiwasha Lugalo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivyo ndivyo tunavyoweza kuhitimisha magazeti ya siku ya leo kutoka hapa Uhondo TV. Tumeweza kukupitisha vyema kabisa katika vichwa vya magazeti vilivyojiri katika siku ya leo. Mimi ni Edita Chiwaligo na hii ni Uhondo TV.